Usafiri umetatizwa katika barabara ya Migori kuelekea Mihuri kufuatia maandamano ya madereva wanaolalamikia barabara mbovu. Wakazi walilazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta usafiri mbadala baada ya madereva kufunga kabisa barabara hiyo.
Shukran, niko katika eneo la Custom, vitongoji vya mji wa Mihuru, ambapo wafanyabiashara, waendeshaji pikipiki na waendeshaji magari kwa sasa wamegoma kutoendeleza kazi yao. Barabara kutoka Migori kuelekea Mihuru ni takriban kilomita 100 na magari zaidi ya 100 wanafanya biashara katika barabara hili. Hii sasa itaonekana kama pigo kubwa kwa waendeshaji wa pikipiki na magari.
Na sisi barabara yetu imekuwa mbaya, unatoka Tagache ukienda Custom unatumia gia mbili, ukiweka fueli 50 hiyo inaishia yote. Kwa hivyo tunasema hivi, hii barabara isipotengenezwa sisi hatutatoa kodi.
So we'll do this and we'll repeat it tomorrow until the day we'll see the roads are in good condition. All roads in Muhuru Bay, not only this C13, all roads, even those ones going to the beaches.
Wafanyabiashara hao ambao walikuwa na hasira walionyesha kidole cha lawama kwa viongozi ambao wanatoka katika eneo hili.
We are going to strike not more than we have started to the county government. If you are not listening, we are going to listening to. Tunapea siku 7, 7 good days from now. Kama hakuna mabadiliko yeyote katika hii barabara za Muhuru hapa ambazo hata zinaenda kwa mashule, zinaenda kwa beaches, no tax.
Wafanyabiashara hawa sasa wamedinda kutorudi kazini hadi serikali iitikie wito wao na kutengeneza barabara ili waendeleze kazi yao kwa njia mwafaka. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Custom, kaunti ya Migori, naitwa James Latano.